Mambo vipi? Kama huja subscribe account hii, naomba ufanye hivyo kwa sababu utajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata update kila zinapotokea. Wote tunamfahamu GK ni msanii aliyekuwa kwenye kundi la East Coast, lakini pia kundi hilo lilikuwepo na wasanii kama AY pamoja na Mwana FA, na mmoja wa kundi hilo AY amefunga ndoa hivi karibuni. Lakini kitu ambacho alichokifanya GK cha kipekee kabisa ni mavazi ambayo aliyavaa kwenye shughuli hiyo. Wakati watu wengine wamevaa suti pamoja na mavazi ambayo yanaendana na muktadha wa sherehe au harusi kama tulivyozoea suti pamoja na mavazi fulani official na decent huwa yanavalika, GK amevaa kitu tofauti na watu wengi wakaanza kumsema kwamba kwa nini amefanya hivyo wakati AY ni mtu wake wa karibu. Angeweza kuvaa vitu vinavyoendana. Hata kwenye picha ambayo amepiga na Professor J pamoja Salama Jabir pamoja na Bidazen, yeye peke yake anaonekana yuko tofauti na mavazi yake casual, amevaa kofia amegeuzia nyuma kama ilivyo kawaida. Hajapendeza kutokana na mazingira ambayo alikuwepo, na watu wengi wamemsema sana, picha yake ina trend kwenye mitandao. Na labda hii inatokana na kwamba GK ni mgumu sana. Kama mnakumbuka, hata Diva alisema ameachana na GK kwa sababu ni mgumu sana. Kwa hiyo kitu hicho hakijashangaza ukilinganisha na pointi hiyo ya Diva, lakini kiukweli ameonekana yuko tofauti sana na watu wengine, na watu wameendelea kumsema kwenye mitandao na wanaendelea kudiss sana vile muonekano wake, lakini wengine wamediss kuhusiana na alivyovaa Lady Jaydee, picha zake nitakuonyesha baadaye. Lakini kikubwa ambacho kimetrend sana kwenye harusi hiyo ni kuhusiana na watu mastaa kibao waliokuwepo na mastaa ambao na picha sasa hivi zinazo trend ni zinazomuonyesha GK akiwa amezingua kwenye swala la mavazi. Tafadhali naomba uendelee kusubscribe account hii ili kuweza kupata videos pamoja na trends mbalimbali ambazo zinatokea kila mara kwenye mitandao ya kijamii pamoja na maisha ya wasanii wa kibongo.